Aha. Ebana.
Sari sari raat
Soe na ham sari sari ra soe na ham joitan vekia sasen gaitham sari sari rat soe na ham sari sari rat soe na ham. Basi maneno matamu ya kimahaba yakiwa yanapita mdogo mdogo kwenye masikio yako, anatuambia Joitan Vekian, pindi ni kuonapo mpenzi, pindi macho yangu yanapokushuhudia, soseni gaitham, pumzi zangu zinakata kabisa, yani nashindwa pumua barabara, sari sarirat, usiku mzima, masaa 12 ya kiza, soe na hamu, nashindwa kulala kabisa, nashindwa pata usingizi. Basi hii inatupeleka moja kwa moja hadi katika sehemu ya 101 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Basi kama wewe ni shabiki yangu na nitafuta kutoka nje ya TZ, nje ya mipaka ya Tanzania, basi ni vyema ukaanza na kodi ya +255 then ukamalizia 713098636. Basi bila kuza time, moja kwa moja ni kuchukua na nikupeleke katika sehemu ya 101 ya Love and Secret, lakini bila kusahau sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bolbol.
Palkan di chhawan thandi.
Aa, hiç duymadık. Aa, ne gün evlendiniz? Ay hiç haberimiz olmadı.
Basi burudani ilikuwa imeishia maeneo haya ambapo Sevda alisema kwamba yeye na Ali wameshaoana. Kila mtu alikuwa anashangaa kwa sababu hawakushuhudia hiyo ndoa.
Ne diyeyim?
Lakini mamake Duygu anasema Mwenyezi Mungu awabariki sana. Duygu anasema haiwezekani, haiwezi kawa hivyo. Lakini mbona unataka vile hawajaoana hivi?
Sağda solda öyle dolaşıyorlar.
Sasa unataka wawaje mpaka wao waonekane kama wameoana, ilhani watu wameshaoana wale bwana, waache.
Ya saçmalama Sevda.
Kaambia Sevda, kwani unadanganya lakini?
Ne evlen?
Lini umeoa, umeolewa? Acha kudanganya basi Sevda.
Evet Tuğçe.
Akamwambia ndio Tuğçe, mimi nimeshaoana na Ali. Sisi tayari ni mke na mume. Ali alimgeukia Sevda, akamwambia Sevda. Lakini Sevda ana sababu yake kwa nini aliamua kuongea hivi. Akasema Ali, hatuna haja ya kuficha tena. Sisi ni mke na mume. Wacha jamii ifahamu. Akamshika mkono kuthibitisha hilo. Yugali akiwa anashuhudia, aamini kile ambacho anakiona mbele yake.
Ben Ali'nin karısıyım.
Anaambia mimi ni mke halali wa Ali, aka unaweza kaniita Mrs. Ali.
Yalan.
Akamwambia unadanganya.
Yalan söylüyor.
Sio kweli Sevda.
Bu herifle evlenmedin.
Wewe hujaoana na huyo mtu.
Yalan.
Unadanganya Sevda.
Yapma.
Usifanye hivyo.
Yapmak için.
Usijitoe mwanga kwa ajili ya huyo mtu. Kwa nini unadanganya Sevda?
Ateşe atma Sevda. Yapma.
Usifanye hivyo Sevda.
Evli falan değil bunlar.
Hao hawajaoana bwana.
Yerine kılıf uyduruyor.
Wanajaribu tu kuficha ficha aibu zao lakini hawajaoana. Hata wazazi wako hawajui kama umeoana Sevda.
Toplandı diye.
Kwa nini unafanya hivyo lakini?
Yapmak için yalan söylüyor biliyorum.
Unaona watu wamekusanyika hapo naamua kumtetea Ali, si ndio? Akamwambia ndio, inawezekana, lazima iwe hivyo.
Yalan olsun canım.
Akamwambia uongo gani?
İşler işte.
Wewe ndugu unasema uongo, uongo gani? Eti mume wangu hawajaoana kweli wale?
Bilmem ama pek.
Wanavyoonekana kama vile hawajaoana hivi.
Evliye benzemek için
Sasa watu walioana kwani wanakuwaje?
anlamadım.
Si kama vile, kwani huoni?
Kızım yalan.
Hawa wanadanganya bwana, huyu binti anadanganya, si kweli.
Bunlar.
Waongo bwana, hata hawajaoana hawa, sio kweli kabisa. Itakuwa mwanamke ndo ambaye analazimisha.
Kılıf uyduruyor yalanla.
Mwanamke anadanganya huyu.
Ne olacak?
Wanaonekana kama vile ni marafiki tu. Nyinyi mnasema nini?
Ali nedir bu esası?
Mzee Ilhani bidi aende mbele. Akamwambia Ali, hebu tuambie ukweli, je, Sevda anadanganya?
Yalan mı söylüyor?
Mmeoana nyie?
Yalan mı söylüyor?
Tuelezee basi mwalimu, tuambie. Hivi ni kweli mmeoana? Nyinyi ni wapenzi? Sasa Ali inatakiwa aseme. Na jamii inamwamini sana Ali. Yaani akizungumza jambo basi inakuwa ni jambo la ukweli. Sevda anaonyesha macho ya huruma.
Sevda
Akasema mimi na Sevda tumeoana.
doğru söylüyor İlhan abi.
Anasema kweli Sevda. Ni kweli Sevda ni mke wangu. Watu wote wanapigwa na butwa, hususan Duygu pamoja na Yugal.
Biz Sevda ile evlendik.
Anasema mimi na Sevda tayari tumekwisha oana. Sisi ni wapenzi.
Wameoana. Mama anafurahia maana anajua mpango wa Duygu kuolewa na Pilot unaweza ukatiki sasa, kwa sababu Ali atakuwa tayari ameshaoa. Amesema naingia ndani, pindi nitakapotoka sitazungumza lugha hii tena. Kwa hiyo naomba mtawanyike. Nikimkuta mtu atakuwa halali yangu.
De konuşma.
Yugale amini, wamepanga mpango, mpango umeenda ovyo.
Ay tebrikler.
Jamani, ongeleni sana, muwe na ndoa njema, muwe na furaha. Maneno yakuwa mazuri sana kwa Duygu na kwa Yugali pia. Tukche mpango wake wa kupata gari ukawa umevurugika hapa. Anaondoka huku akiwa anajisikia aibu aibu. Huyu ni rafiki mnafiki. Basi alibakia Yugali pamoja na Sap. Yaani Yugali amini kama ameshamkosa Sevda, kama ameshaoana na Ali, maana tayari ni mke halali wa Ali.
Duygu.
Duygu, Duygu,
Duygu. Kızım beklesene.
kwani nazungumza nani? Mbona unakaa kimya hivyo?
Duygu.
Duygu, simama basi.
Sevda nasıl yap?
Sevda, umefanya nini lakini?
Bir yalan söyler.
Kwa nini umeamua kusema vile?
Ya mahalleli sana öyle söyleyince hakkında kötü düşünmelerini ister.
Sasa mimi ningefanya nini? Watu wamekaa na kulaumu tu pale. Unafikiri ningeongeaje?
Benim de böyle bir an çıkıverdi işte.
Nilisema vile ili uweze kuondoka.
Böyle bir anda ağzından
Akaambia sawa naondoka, lakini jambo si zuri.
diye ağzından çıkıverecek şey mi?
Wakishaondoka inakuwaje sasa?
Evliyiz dedin. Evli.
Umesema tumeoana, tumeoana Sevda.
Ancak kalmana dayanamadım.
Ambia ndio, kwani itatokea nini?
Seni kurtarmak istemiyorsun.
Mimi nimesema kwa sababu mambo yalikuwa magumu, watu wangekufikiria vibaya. Ndio maana nikaamua kuzungumza vile. Ali alichoka kweli kweli.
Yalanla hiçbir şey kurtulmaz.
Akamwambia Sevda, hakuna jambo ambalo linaweza likasoviwa kwa uongo. Uongo gani ambao nimedanganya? Umedanganya?
Evet dedin ya.
Basi kama nimedanganya na umedanganya pia. Na wewe umesema kwamba tumeoana.
Evlenmedik desek.
Sevda.
Akamwambia Sevda, mimi nimefanya hivyo kwa sababu ulikuwa kwenye hali ngumu.
Ben sen zor.
Ningesema unadanganya, nafikiri watu wangesemaje? Si unaona?
Yok.
Na mimi pia nimesema vile kwa sababu ulikuwa kwenye hali ngumu.
Aynı şey.
Akamwambia sio sawa Sevda, sio sawa kivipi?
Değil.
Wote tulikuwa tunasaidiana, si ndio?
Bırakmamak için öyle
Wewe umesema tumeoana na mimi nimesema tumeoana, lengo kusaidiana. Sasa tatizo nini kwani hapo?
çok meraklı olduğumdan değil yani.
Kwani tumeoana kweli bwana?
Tarafı yalandan.
Hii ni ndoa tu ya uongo uongo, sio kweli. Tunakuja kwa pilot, amemkamata kijana
Konuş lan. Takacı nerede?
wa Takaji. Anaambia niambie Takaji yuko wapi?
Kimin eteğinin altına sak?
Huyu panya amejificha shimo gani? Niambie Takaji yuko wapi? Anamwazibu barabara.
Kalk lan.
Anaambia simama.
Kalk lan kalk.
Simama nimekwambia.
Kalk.
Mpaka utakaponiambia Takaji anapatikana wapi.
Ulan.
Niambie.
Hadi ben kendimi geçtim. Allah.
Bora mngekuwa mmenivamia mimi peke yangu, lakini mnivamia ndani yake kukiwa na mwanamke ambaye hana kosa lolote, mwanamke hakuwa na kosa lolote, na nyinyi mkavamia.
Kadın. Lan. Alemin suyundan
Mnawezaje kuwa watu wakatili hivyo?
nasibini alan yapar mı lan böyle şeyler? Siz hangi kanalizasyondan?
Yote yanatokea wapi? Kampa.
Ne oluyor lan?
Vedat alishuhudia sasa nini kinatokea tena.
Yeter.
Kumbuka Vedat na Takaji wameshapatana eh? Lakini bila pilot kufahamu lolote lile.
Kaldır bak.
Akachomoa pipe, na kawaida pilot akishashika bastola huwa arudishi.
Bak bak.
Ya lazima afumue mtu.
Pilot?
Ilibidi awai kwa sababu mambo yanaweza kuwa makubwa zaidi. Pilot, hebu subiri kwanza.
Ne oluyor kardeşim?
Kinaendelea nini kaka?
Mevzu nedir?
Tatizo nini lakini?
Vedat.
Akamwambia Vedat, ulikuwa wapi mwanangu?
Neredesin oğlum sen? Neredesin?
Ulikuwa wapi lakini?
Bulamadığı
Mpaka watu wananiletea huyu mtu, wewe ulikuwa wapi? Umeshindwa kumpata mtu huyu.
getirmişler. Sen neredesin
Mimi nachotaka nimpate wapi alipo Takaji. Kama asemi nafumua ubongo sasa hivi.
Vermiş pilot.
Akamwambia nani amekuletea lakini?
Edip bize gönderenler
Pengine watu wanaweza kukuletea watu ambao ni marafiki zetu.
belli ki takacıyla daha istiyor.
Hebu subiri kwanza, Takaji tunaweza tukampata tu.
lan sen? He?
Akamwambia unasema nini wewe?
Adam taramış lan benim.
Unasema nini Vedat? Watu wamevamia taasisi yetu.
Hana.
Alafu wanataka tuzungumze nao, tuzungumze nao nini Vedat?
Belki pişman.
Akamwambia pengine anajuta kwa hili kosa ambalo amefanya kaka. Hebu tuache hili.
Doğru lan.
Akamwambia ni kweli.
Ben bunu niye düşünemedim?
Kwa nini sikufikiria hilo lakini?
Ben bunu düşünemedim mi?
Inawezekana mtu huyu anajuta eh?
Düşünemedim de
Ni kweli Vedat. Lakini tatizo langu unajua nini Vedat?
pişman olmayacağını
Mimi huwa sijutii. Yaani nikishatoa bastola na nikinyosha kidole kikishakaa kwenye pipe huwa nafyatua, huwa sijali.
diyorsun Vedat. Değil.
Unaelewa hilo eh?
Yapmaz.
Pilot.
Chukua! Kampa ya kichwa. Sasa balaa inakuwa zito zaidi. Huyu aliyeuliwa ni mtu wa karibu zaidi na Takaji. Manake vita inazidi kuwa kubwa. Japo Vedat alijaribu kusuluhisha kwa mtindo fulani hivi, lakini sidhani kama itawezekana. Anaambia Ekrem, chukua mwili utolee mlango wa nyuma watu wasiweze kuuona.
Arka.
Na muende mkautupe sehemu yoyote ambayo anapatikana Takaj, katika taasisi yake yote aweze kushuhudia hiyo. Basi Ekrem aliweza kusimamia ile maiti iweze kutolewa pale. Akamwambia hebu subiri kidogo pilot.
Belli ki bu iş dönülmez bir noktaya vardı kardeşim.
Ambaye unajua hii biashara inazidi kuwa ngumu zaidi.
Öğrenmeden Takacı.
Kumuua mtu wake vita itakuwa kubwa zaidi. Tunatakiwa tumuue Takaj.
Böyle olan.
Akamwambia sawa, tunataka tumuue.
Sevda evliliğin sahtesi olmaz.
Sevda, uongo ni uongo tu siku zote.
Bir müessesedir.
Siku zote ndoa si kitu cha mchezo mchezo, wala si mdoli kusema kwamba utadanganya.
Yani.
Kwa hiyo nini?
Ya herkese iyi.
Wewe umesema kwamba tumeoana. Hivi ni kweli mimi na wewe tumeoana?
Bunun neresi?
Dedimse dedim ne olacak? Atlattık işte. Yani.
Alimwambia kwa hiyo unamaanisha nini? Namaanisha umesema kwamba tumeshaoana.
Diye bunun neresi?
Sasa uone tatizo hapo.
Aman dedimse dedim ne olacak?
Naambia tatizo nini? Wewe umesema na mimi nimesema. Kwa hiyo wote tumefanya hivyo.
Bir süre
Kwa hiyo hakuna kumlaumu mwenzake.
Yoksa sen...
Akamwambia au pengine ukupenda, umehuzunika kwa sababu ndoa ni feki nini?
Sevda.
Akamwambia Sevda,
Ben ne diyorum, sen ne diyorsun?
mimi ninachozungumza namaanisha.
Bu işe
Sileti utani hapa. Ili hali ni ngumu sana. Lazima tutafute suluhisho. Suluhisho gani?
Yoksa...
Labda suluhisho tufunge ndoa ya kweli, unaonaje hiyo?
ne alakası var?
Akamwambia Sevda, usilete utani bwana.
Böyle bir şey olmadı ki.
Haya mambo yako serious. Hatuwezi kufunga ndoa ya kweli.
Yapacaksın.
Sasa tutafanyeje?
Tamam.
Uongo gani tutakaoleta tena mwingine? Okay, niambie tunafanya nini?
Herkesin yüzüne evet evlen.
Watu wote wanaamini tumeshaoana. Kwa hiyo utafanya nini sasa? Hebu niambie.
Boşandık desek?
Anasema inabidi tuambie kwamba nimekupa talaka.
Evet, boşandık diyelim.
Ndio, nikaa kwamba nimekupa talaka. Unaonaje hilo?
Hani yalanla hiçbir şey olmazdı? Gerçekten evlenelim demeyeceksin herhalde.
Ne alakası var Sevda? Herkese böyle bir şey olmadığını söyleyeceğiz tabii ki.
Beni yalancı çıkaracaksın yani.
Alisema uongo gani tena ambao wewe umesema na mimi nimeshasema.
Herkesin yüzüne evet.
Kwa hiyo watu wote wanajua kwamba sisi ni wapenzi, mke na mume, tumeshaoana. Kwa hiyo ni uongo gani mwingine ambao utaweka juu yake?
Boşandık desek?
Anasema unaje tukisema kwamba nimekupa talaka, yani tumpeana talaka, yani tumeachana. Iwe hivyo. Yani iwe talaka, unaonaje?
Hani yalanla hiçbir şey olmaz?
Ulisema kwamba uongo huwezi kufunikwa na uongo.
De
Sasa mbona unasema uongo tena?
Yalan Sevda.
Usio uongo Sevda.
Zaten.
Kwani sisi tumeoana kweli?
boşanmamıza yok.
Hatujaoana. Kwa kama hatujaoana basi hakuna haja ya talaka. Talaka ya nini sasa?
Evlilik ciddi de boşan...
Kwa sababu ndoa ni kitu serious. Kwa hiyo talaka hakuna mwalimu.
Bak Sevda.
Hakuna haja ya talaka kwa sababu ndoa hii si ya kweli. Akamwambia Sevda, huu sio muda wa utani.
Düşün.
Mambo yako serious. Tufikirie nini la kufanya.
Tamam. Tamam.
Akamwambia okay, basi fine. Tukubali.
Boşandık diyelim.
Tufanye kama wewe tumenipa talaka. Yaani tumpeana talaka mimi na wewe.
Neden gidelim?
Olmaz öyle şey güven.
Na nikishanipa talaka maana inabidi nitoke katika hii nyumba. Akamwambia huwezi kutoka Sevda.
İle de yaşadığın şeyden sonra.
Nadhani ulishuhudia ile hatari ambayo ilitokea kwenye sherehe kule. Siwezi kuruhusu uondoke. Basi kwa hivyo usinipe talaka.
Ama o zaman mecburum.
Ukinipa talaka maana atakiwa nitoke humo. Haiwezekani unipe talaka alafu tuendelee kukaa humo. Yaani Sevda analeta habari ambazo sizo wakati mwenzake yuko serious.
Alo, Hayriye teyze hemen buraya gel.
Akamwambia Auntie Haria, inatakiwa uje haraka sana. Nini kimetokea Tukche?
Yine evlenmiş.
Akamwambia Sevda ameoana na Ali. Unasema?
Ne evlenmesi ya?
Wameoana lini? Nini kimetokea?
Çok şaşırdım.
Akasema mimi nimeshangazwa pia.
Nerede şimdi Sevda?
Sevda yuko wapi saizi?
Ali'nin evinde.
Yupo kwenye nyumba ya Ali.
Ben hemen geliyorum.
Nitakuja hapo sasa hivi. Sawa. Mara mlango uliweza kugongwa.
Şahriye.
Ya benim aklıma gelen başıma geliyor Köksal.
Koksa, nini kinatokea lakini niambieni kinaendelea?
Ben anlamadım ki Tuğçe şimdi Ali ile
Nashindwa kuelewa. Tukche anasema kwamba Sevda na Ali wameshaoana. Unasema? Mzee Cox aliamini, yani Ali amuoe mwanae. Tukche, upuuzi gani lakini?
Uygar, sakin.
Sevda amefanya nini? You girl, hebu tulia kwanza.
İnanın ben de anlamadım.
Mimi mwenyewe siamini pia. Nashindwa kuelewa nini?
Anladın.
Kile ambacho nashindwa kuelewa hapo.
Mahalleli.
Tumewakusanya watu majirani waende pale ili wakawaibisha watu. Lakini matokeo yake Sevda anasema kwamba ameoana na huyu mtu. Akaambia wanadanganya, sio kweli.
Söyle.
Hawajaoana wale.
Yalnız sürekli beraberiz biz.
Wameoana lini? Mimi siku zote niko na Sevda. Na kwa nini anifiche?
Evlensen herkes.
Hawezi kunificha jambo hili. Niamini. Tunatafuta njia ya kufanya.
Bu adamı nasıl indireceğiz? Ha? Köstebek gibi adam.
Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 101 ya Love and Secret. Na hii ikiwa sauti ya The Viper, Mapi DJ Magic Voice, Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Moja kwa moja tuende katika sehemu ya 101 kuweza kujua nini kinaenda kutokea zaidi.